Baraka za Yesu Kristo Ngomeni.
The blessings of Jesus Christ at Ngomeni.
Kwa majina naitwa Dorcas Shilima na shuhuda moja.
That is her name.
Nilikuwa nilikuwa nimeungamanishwa yani na majini ambaye nilikuwa na majini matano.
She has one testimony. I was connected by demons.
Lucifer Sharifu ndo ambaye alinioa.
I had five demons.
Maimuna wifi yangu, Makata ni mtu ambaye namtuma kwenda kuua watu.
She's mentioning the five demons that she was possessed with.
Kipindi hicho, kipindi bado sijafika huku Dar es Salaam, nilikabidhiwa kisu.
Before coming to Dar es Salaam, I was handled a knife.
Yule Lucifer aliniambia kwamba nitapotaka damu utamtuma Makata, utamwambia kwamba akaue watu. Basi katika siku zote zile ambazo Makata na Lucifer anataka damu, ananiambia kwamba nenda kamwambie basi aniletee.
On those days that Lucifer wanted the blood, he told me to tell the other demon to bring the blood.
Mimi namwambia anaenda kuua watu. Sasa juzi nimekuja ibadani, wakati nimeenda nyumbani kupekua begi langu la nguo na kukuta hiki kisu kipo, nikasema hapana, bora nikakabidhi Ngomeni.
And goes to kill people.
Nimeachoka haya majini. Yaani kila siku mimi ni mtu wa kuanguka. Na sasa yani kimfano nikikaa hivi mchana nikaa na shangazi yangu.
When I went home on the last service, I met the knife and I said, let me come and handle it at church.
Yule nani Lucifer anakuja anaongea na mimi. Yaani kiasi kwamba nikikaa shangazi anaona amekaa na mtu kumbe kakaa na kivuli, mimi tayari nishaondoka baharini.
Because I'm fed up with these demons.
Unaenda baharini.
Ndio.
Hebu toa kisu chako, hicho ndo chakula nyama.
Used to go to the oceans. Please give out your knife. Put your together for Jesus Christ. Viewers all over the world.
Gusa jirani, mwambie utakabidhi au bado.
And God is going to help you. Tell your neighbor, are you going to hand over or not?
Maana hapo kaleta kisu sasa, bado kikombe cha kunywa damu
Because she has brought the knife,
Yes.
na kijiko cha kunywa supu.
still she hasn't brought the cup to drink the blood and the spoon to feed on the food.
Amen.
Shetani ameshindwa.
The Satan has been
Kwa jina la Yesu.
Mzomee tena shetani kwa nguvu zako zote.
defeated in the name of Jesus Christ. Mock the Satan with all your strength, and God is going to bless you.
Bado nguvu zako hazitoshi, ongeza tena.
Still, your strength isn't sufficient enough. You should put more strength.
Piga kelele ya kuzomea kwa nguvu.
Give out shouts of cheers and praises, and God is going to help you.
Sijakuelewa, labda shetani ni shangazi yako, kwa nini unambembeleza?
Put your together for Jesus Christ. Mock the Satan with all your strength.
Ongeza tena jitihada zaidi.
You should increase your efforts more, and God is going to bless you.
Sio jirani, nimesema shetani.
Not the neighbor, I mean the